Yule dada akamwambia, kwa hiyo leo mimi unanikana? Ah, huyu naye ni mke wangu. Ah, hujajibu swali, kati ya mimi na wewe nani ni mke wako? Ni mke wako huyo sio mke wako? Yule mwenyekiti alibaki anacheka. Akaniuliza, wewe binti, hivi toka utoto wako ulishaathirika kisaikolojia eti? Maana matukio unayoyafanya ni magumu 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 magumu, yani ya ujasiri. Hivi una shida gani? Kipindi hicho hata mume wangu mimi hajui sina baba, sina, yani sijui kumuelezeaga maisha ya nyuma, yani alikuwa hajui, yani sijui kumuelezea.
Ya nyuma, underground yani. Ground yako yote hujamuelezea. Mm.
Wala hajui sinaga baba, yeye anajuaga na baba.
Mm. Mm.
Nikamwambia kawaida. Kawaida mzee, kawaida viongozi ni majalala, mtapokea kila aina ya takataka. Kaishajibu basi, kuna kingine la ziada? Sasa nikwambie wewe baba, nguo nimechoma moto. Wewe dada, nguo nimechoma moto, nendeni mkanunue mpya dukani.
Mm.
Ila ninachotaka umuite bosi wako hapa, anipe hela niondoke, nicho kilichonileta nimefanya.
Mm. Mm.
Sitoi hela, sitoi hela, utoi hela. Bosi wangu naomba mweke ndani. Yaani sasa hivi tunaenda kwa vitendo. Ofisi nzima walicheka. Yaani wanaona mimi kama nacheka, kumbe mimi nipo sije, yaani natetemeka huo muda.
Hasira zinakuja.
Wakamwambia hivi, huyu dada na watoto watatu. Hapo alipo ana mimba. Hivi wewe baba, mbona hutulii? Una shida gani wewe? Mke wako alikwambia umwache, unamng'ang'ania. Shida yako ni nini? Alikuwa juu, wadau akamfukuza yule dada. Akamwambia unaingilia maisha ya watu, acha. Wewe ndio unaleta shida kwenye mji wa watu. Mimi nikamwambia Usangu, aniletee hela hapa, mimi niondoke zangu. Sijaja kuweka mji huko wala mjadala mingine sitaki. Kwenye daftari na zile hela na mwanamke kule kwenda kukopa kuchukua chukua zile, maana kule wanaita kudraw.
Mm.
Akawa kama vile sijui ana 300,000 na ngapi. Nikapewa 150,000.
Mm.
Nikaletewa dagaa kama gunia moja, nikaondoka zangu.
Mm. Haya basi, kwa leo tuishie hapa kwamba anaondoka zake baada ya kupewa dagaa gunia moja na pesa kidogo. Kwa leo tunaishia hapa, lakini msisahau pia kusubscribe pia channel yetu ya YouTube na pia msisahau kutufollow kwenye akaunti yetu ya TikTok. Pia tuna namba zetu ambazo ziko kwenye TikTok hapo, na pia kwenye YouTube pia namba zetu ziko kwa chini hapo. Tunaweza kumchangia dada yetu hapa ambaye ametoka kutoka Sengerema. Wapi ametoka wapi yule?
Mkoa wa Mwanza, wilaya Sengerema.
Mkoa wa Mwanza, Sengerema. Ametoka Mwanza, mkoa wa Sengerema.
Mkoa wa Mwanza, wilaya Sengerema.
Mwanza, wilaya ya Sengerema, au sio? Kwa hiyo ametoka Sengerema mpaka Dar es Salaam kuja kutupigia story sisi hapa. Kwa hiyo tunaombeni sana wadau mbalimbali kuweza kumchangia dada yetu. Yuko na familia, yuko na watoto takribani watoto 7 mpaka sasa hivi, na mume unaye bado unaye yule yule
Swala la mume mbele ya safari.
ndio ya safari. Kwa hiyo sasa hivi jamani, dada yetu yuko kama hivyo yani. Kwa hiyo tunaombeni sana muweze kumsaidia dada yetu ili apate chochote kitu ili aweze kuendeleza na maisha ya familia yake ili kuweza kumpa msaada dada yetu. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa, lakini tunane kesho inshallah kwenye muda kama ule ambao tunaanzaga kila siku ili tuende kuzidi kumwaga moto. Kuna kitu labda cha dada kuwaambia labda mabinti, kuwapa ushauri kwa yale ambayo yalikukuta labda.
Yaani kwa jinsi nilivyoyasimulia yale ya nyuma na bado inaendelea kuja. Na matatu. Na hasa wakina mama.
Mama wazazi.
Mama mzazi. Wewe unavyozaa mtoto, ukafikia hatua ukabeba mimba, ukazaa mtoto miezi 9. Ukutumwa na mtu. Haijalishi yule mtoto ulimbeba mazingira gani. Muonyeshe upendo japo hata kidogo. Maana wanakuambia hivi, msingi ukipinda, hata boma litapinda. Ukijenga msingi umeenda kushoto na boma litapinda vile vile. Kwa hiyo watu wa kwanza kutuharibia maisha ni wazazi wetu. Wazazi wetu ndio wanakuwa watu wa kwanza kufanya nini?
Kuharibu maisha.
Kutuharibia maisha yetu. Kwa hiyo wakina mama nawaomba, Hata na mimi ni mmojawapo wa kina mama, hata mimi ni mama, ndio maana nina uchungu wa kukaa na watoto wangu. Tunavyozaa watoto wetu tuwaonyeshe upendo. Haijalishi yule mtoto umechukuliwa, umebakwa, umefanya nini, maana ulitaka, ulipenda mpaka kufika ukafanya vile, na aliyekupa ujue Mungu ana makusudi yapi. Fika mtu Mungu akakupa na wewe mtoto. Kuna watu wanatafuta watoto na watoto wanawakoswa. Kuna mtu leo anaambiwa nenda kwa mganga, yuko Uturuki, yuko wapi, nenda kawekewe, katundikiwe uzazi, kafanye nini, lakini hampata hata yule mtoto kichaa, anamkoswa. Wewe mama unayepewa na Mungu mtoto, unamzaa kwa usalama bila shida, unamchukua yule mtoto unaenda kumtupa, bado unamfanyia vitendo vya kikatili, japo ulimtupa akapona kwa uwezo wa Mungu. Ujue Mungu alimponesha yule mtoto ili aje akufunze nini, kitu gani duniani au kipi, lakini unadiriki yule mtoto kumnyanyasa, bado unaendelea kumnyanyasa, kumfanyia vitu vya ajabu. Sio vyema, haitakiwi akina mama tuwe na roho za hivyo. Yule ni mwanao, yule ni damu yako, wewe ndio unaitwa mama. Mwanaume yeye hawezi kuwa hata siku moja akawa na uchungu mzito. Wapo wanaume wenye uchungu mzito, lakini wewe ndio unayebeba mimba miezi 9. Kwa wakina mama si tunayejijua tunavyozaa, tunavyoteseka, ni kufa na kupona, mtoe yule mtoto. Mungu anakujalia, anakupa hicho kipato cha mtoto alichokupa, usikichezee, japo una maisha magumu, gawana nacho hivyo hivyo. Kiupande mwingine, la pili ninaloomba, unavyoanza aidha mwanamke, mwanaume, mabinti, wasichana, mnavyoingia kwenye mahusiano, msiingie kwa kukurupuka. Huyo mwanaume unaoanza naye mahusiano yupo tayari? Huyo mwanaume unaoingia naye kimahusiano yupo sawa? Sije mkafosi maisha kwa kukurupukia mwanaume, oh, huyu mwanaume nikiwa nimezaa naye labda atanipenda, labda atabadilisha tabia. Tabia ya mtu iko vile vile, itabadilishwa na Mungu tu peke yake. Kwa hiyo ninachowasihi mabinti, msije mkapitia, maana enzi sisi tunapitia hayo mambo, hatukuwa na maradhi mengi kama yalivyo sasa. Sasa hivi dunia imebadilika, maradhi mengi, ushawishi mwingi, vijana wanakuwa yani hawaeleweki, yani unaweza ukakaa na mtu mpaka miaka mingapi usipajue kwao.
Maradhi mengi, Tena hasa mabinti wa mwaka hii 2002, watoto wa kiume, wa kike.
Kwa hiyo msije mkaona eti kijana na kudanganya, oh, mimi kwetu kunavyo, mnakutana huko chuo mnadanganyana, kumbe unamkuta yule kijana anamtesa mama yake, unakuta mzazi anauza kuku, anauza nini, matokeo yake akija kubeba mimba, anabeba mimba, yaani unamweleza swala la mimba ni kitu ambacho hajakitarajia kwenye maisha yake, yaani mlikuwa mnatumiana tu. Sasa hapo ndio chanzo kinapoanzia. Unapoolewa umri mdogo na kijana anavyokuoa akiwa mdogo, hapo ndo changamoto, maana wewe mwanamke unazeeka, yeye ndo anazidi kuingia kwenye muonekano, wewe unazidi kuzaa, unachoka. Kwa hiyo ndio maana nafikia, ndio maana unashauriwa unavyotaka kuolewa au kuoa, tuliza kichwa, waza kwanza, nikioa je, kwenye maisha nitapelekaje? Nikioa je, nitaishishije na familia yangu? Je, nikiolewa nitaimudu ndoa? Je, nikiolewa nitamudu kuwa mama? Je, nikiolewa nitamudu kuishije na wakwe? Sio tunakurupuka tu kuingia kwenye mahusiano pasipo kujipanga.
La tatu.
La tatu, jamani, nawaomba, nimetoka Mwanza, yaani nimeitafuta hii nafasi muda mrefu sana kuja kueleza kilichomo moyoni mwangu. Yaani maisha mimi niliyopitia, kuna watu waliopitia wapo. Nawaomba msije mkoa mnaumia na mambo kifuani mkaogopa kuongea, mkaogopa eti mimi nikiongea najizalilisha. Kubali kusemwa, kubali kuzalilika, ila tengeneza maisha ya baadaye, Tengeneza maisha ya watu wengine, ila hata kama mtu mwingine anavyoingia kwenye njia awe na taarifa kabisa, ninaingia kwenye huu mwiba, nitajua nasovuje.
Ya watu wengine.
Kufika hadi nikaja hapa, mimi ni mama wa watoto 7.
Hawa watoto saba, je, wana baba? Je, hawana baba? Baba yao ni mmoja. Hilo utalijua mbele ya safari. Unaweza ukanihurumia. Je, kwa nini naishishije na watoto wangu? Kwa nini ninawaleaje watoto wangu? Kwa nini ninapitia hichi kipindi kigumu? Kwa nini nimeamua kutulia kuhusu watoto wangu? Sitaki kupitisha wanangu kwenye matatizo niliyoyapitia mimi. Hao watoto wote nilionao saba, nikisema niwapitishe maisha niliyopitia mimi, wataishia kupondwa mawe, wataishia kuwa machokola, wataniona ni mama wa ajabu sana. Kwa hiyo ni mazingira niliyoyajenga chuki kwa mamangu, wanangu wasije wakanijengea chuki kama hii. Kwa hiyo ninawaomba hayo mengine yanayojiri, je, watoto wana baba? Baba yao ni mmoja. Au watoto hawana baba, au babao yupo, yuko wapi? Mtajua mbele ya safari. Nawaomba mwenye majifti atume, mwenye nini chochote kile atume. Hapa nilipo nimekuja, nina mtoto ni mdogo, kwa sababu nina shida, nina maumivu, nilishatengeneza sumu ambayo inaniasili, yani imesha niasili mpaka inaelekea kuniasili mpaka kwa watoto wangu. Kwa hiyo maumivu ninayoyapitia yatakuja kufikia mahali yataniasili mpaka mimi kwa watoto wangu. Kwa hiyo mtu yoyote aliye mama, aliye baba, mwenye uchungu, mwenye nini, atume gifti, atume msaada wowote kwa kutumia hiyo namba. Mwenye shida yoyote ya kutaka historia yangu kuitafsiri iwe movie, iwe nini, ili kuifundisha jamii. Tusikae tunatengeneza movie za mapenzi, tusikae tunatengeneza movie za bangi za disco, tutengeneze movie za maisha, kutufunza, kufunza watoto wanaozaliwa, kufunza watoto wanao ili wazikute. Tengenezeni movie kama za kina Kanumba kupitia watu kama sisi.
Sio movie za kichawi tu.
Sio movie za kichawi. Mtoto mdogo unamfunza kuloga. Ndio mchua watoto siku hizi wanaingia kwenye mambo ya kuloga, ushirikina, kwa sababu mtengenezee movie. Je, we mtoto ninavyokuzaa, hebu iangalie ile movie. Ile movie mwanangu inakufunza nini? Hata kama akiangalia ile movie asiikariri yote, kuna maneno hata matatu matano atayaokota, atayajenga kwenye saikolojia vizuri sana. Nawaomba, mimi ni mama kule nimeacha wanangu, kwa hiyo nimekuja kwa sababu ya kuja kuhadisia maisha yangu. Je, Watanzania mtanisaidiaje? Mtanisapoti kipi? Ninajua wote mna roho ya imani, mtanisapoti tu. Asanteni kwa hilo.
Haya ndio maneno ya mama yetu, ya dada yetu, ya ndugu yetu, maneno ya mwisho ambayo alizungumza. Jamani, tumsaidie ni dada yetu, ameamua kufunguka maisha ambayo kuwafundisha watu wengine ili kupata kuelewa maisha ambayo aliyopitia sister yetu pia. Kwa hiyo tujitahidini jamani. Kama una story nayo pia nzuri njoo basi, na pia kama unataka story ya dada yetu pia kuiandikia maelezo kama ni kwa ajili ya movie au nini, tunakukaribisha. Yuko dada yetu yuko Mwanza, lakini kwa hapa amekuja Dar es Salaam, amefikia nyumbani kwangu kwa ajili ya kuja kutoa story kama hizi, na bado tunazidi kumwaga moto kama tunavyokuwa vile ndugu yetu Bwana Davis na Sale, tunazidi kumwaga moto, moto unazidi kumwagika. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa, lakini watu wa TikTok pia tutaendelea pia na kuzungumza pia.